Sema na mama, sema na kaka, sema na kijana yule. Tunahitaji tuone neema yako, tunahitaji tuone kibali chako. Katupe moyo wa kupenda kukutumikia na kuamini Mungu na kutegemea wewe, kwamba unakwenda kusema, unakwenda kugusa haja ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Wapendwa, maneno ya Mungu katika siku njema leo tuliopewa yanatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5. Waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5. Katika jina la Yesu nitatangulia kusoma. Kanisa, katika jina la Yesu nitatangulia kusoma. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu, maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu. Lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Leo ni siku ya pekee sana kwa ajili ya kina mama. Kinachotuongoza kinasema tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Kuitwa ni namna gani? Wapendwa, kuitwa nimesema ni wito, ni msukumo, ni namna ya mtu ambavyo anasukumwa nafsi mwake. Tena ni msukumo wa pekee, sio msukumo wa kawaida. Kuitwa hakuna mjadala. Unapoitwa unashangaa tunapata namna fulani ya msukumo ndani yako. Lakini kuitwa, mtu aliyeitwa mara nyingi hana majadiliano. Mtu mwenye wito aliyeitwa hana majadiliano. Lakini mtu aliyeitwa pia hahitaji kushawishiana. Anafanya moja kwa moja pasipo msukumo wa mtu mwingine zaidi ya msukumo wa kimungu. Lakini mtu anayeitwa yeye anajali kusikia sauti aliyemwita. Mtu aliyeitwa pia anahesabiwa kuwa ni wakili. Mtu aliyeitwa inawezekana akasikia sauti, ikawezekana asikie tu namna ya msukumo, kukosa amani. Na mara nyingi walioitwa kuna kutengwa na vitu vingine. Aliyeitwa yoyote ana nafasi ya pekee ya kuonyesha utofauti, hasa pale aliposikia kuitwa. Wapendwa, tunaona habari ya Musa. Wakati Musa anachunga kundi la mkwe Yethro, Mungu ili amwite Musa akaonyesha kijiti kinawaka moto kwenye kichaka, lakini hakiteketei. Musa akageuka akasema, ngoja nigeuke niyaone maajabu haya. Wakati Musa anageuka anaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Ndipo sauti ya Mungu ikamwambia Musa, vua viatu vyako maana mahali hapa patakatifu. Kwa hiyo Musa aliitwa kwa kuonyeshwa ishara ya moto. Musa aliitwa kwa kuonyeshwa namna ya mazingira ambayo anafungiwa. Katika kuitwa kuna mambo mengi. Unaweza ukaitwa, baada ya kuitwa ukashangaa katika kuitwa kwako Mungu anakuzuilia kile kitu unachokitegemea. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana kuna mahali unategemea, kuna kitu unakitegemea, unakitumainia. Mungu anachofikiria ni kwamba anakufungia pale ili umwamini na umwabudu peke yake. Wito unafanya habari hizo. Lakini tunasema tunaitwa kuwa mawakili. Wakili nani? Wapendwa wa Mungu, wakili ni mtu yote anayesimama katika kesi. Mtu yote anayesimama katika jambo la mtu mwingine, ni kiwakilishi cha mtu mwingine. Kwa hiyo na sisi leo tunaambiwa tunaitwa kuwa mawakili wa Mungu. Tunaitwa ili tusimame Tusimame katika nafasi ya kumwambia Mungu, ulichonipa ninakitumia, ninakisimamia na ninatoa hesabu. Mambo matatu ya wakili. Wakili lazima asimamie, lazima atumie na lazima atoe hesabu. Amen. Yaani utatumia wewe, halafu utatunza wewe, lakini pia utoe hesabu ili Mungu akuone pale. Lakini wapendwa, kumbuka wakili leo tunaambiwa wakili ni wakili wa sadaka. Wakili wa sadaka, kwamba sadaka ni itikio mbele za Mungu. Unapoambiwa habari wakili wako wewe kwa Bwana, uonyeshe itikio la shukrani mbele za Mungu, kwamba tunapoitwa mawakili tunaitwa kwa ajili ya shukrani zetu kwa Bwana, kwamba tunaonyesha moyo wa itikio kwa Mungu, kwamba kila ulichonipa sio mali yangu, ni mali yako. Sana Zaburi ya 24 anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali, dunia na watu wakao ndani yake, kwamba kama ni mali ya Bwana basi utoe shukrani, basi utoe itikio, ufike mahali useme kwamba nimeshika kwa sehemu, ninamwachilia Mungu na Mungu akaonekane. Lakini pia shukrani au sadaka mbele za Mungu, wapendwa, ni daraja la kutuvusha. Sadaka lazima ikuvushe. Hakuna sadaka isiyoweza kumvusha mtu. Na kama umetoa sadaka haijakuvusha, ihoji mara mbili mara tatu. Amen. Kama kila siku unaachia sadaka halafu Mungu hasemi, kuna shida. Ukitaka uthibitishe hili, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Kaini na Habili ni watoto wa mtu mmoja anaitwa Adamu. Kila mmoja aliamua sadaka, lakini Mungu akamtakabari Habili. Kaini akakataa kumtakabari. Kwa sababu gani? Wakati anakwenda kutoa sadaka, uso wake ulikuwa umekunjamana. Anakwenda kutoa sadaka, maana yake Mungu amesema naomba nitoleeni sadaka. Jamaa akajua ni vya kwake, akaonyesha uchungu, akaonyesha simanzi, anaenda uso umekunjamana, ni matuta matuta. Sikiliza, mwambie mwenzako, kumbe ukienda kutoa sadaka moyo uchangamke. Ndio maana mwimbaji anasema tuwe na raha kwani Baba daima kila siku njia ya uzima nzuri sana, tufurahi milele. Umesikia eh? Ukienda mbele za Mungu furahi. Yaani sadaka yako inawezekana Mungu amekupa ni nzuri, ni nono, ni kubwa, inatikisa moyo wa Mungu, lakini ukikosa furaha Mungu anakataa. Sasa watu wa Mungu, semeni amen. Natangaza hiyo roho ya ukimya kanisa hili ifutike kwa jina la Yesu. Sema amen. Unajua sisi tunakuja hapa tupate changamko. Tunakuja hapa shetani tuamshia mawazo. Sio sisi wa mawazo tena. Mungu atupe neema. Sikiliza, sadaka yako ifanye changamko ndani ya moyo wako. Sasa Kaini na Habili waliachilia sadaka, lakini mwenzake akachangamka na Mungu akamkubali, Mungu akampokea. Yule akamwambia sikupokei wala sadaka yako, kwani ukitenda vyema sikupi kibali. Amen. Sasa wapendwa watu wa Mungu, sadaka ni itikio mbele za Mungu. Sadaka ni daraja. Sadaka ni ustawi wa mtu. Ili utoe sadaka lazima ustawi, lazima unawiri, kwa sababu Mungu anasikia sauti yako. Unapoachilia sadaka pia ni namna ya harufu njema mbele za Mungu. Mungu anapokea harufu ya sadaka yako na ndipo anakwenda kukubariki wewe. Amen. Lakini leo katika somo hili tunasikia tunaambiwa mtu na atuhesabu. Yaani mataifa wakituona watutamkie kwamba huyu hakika ni mtumishi wa Mungu. Yaani mtu anapokuona anakuambiaje? Unajua kuna wengine wamejidharau eh? Sasa kama umejipuuza mimi nikufanyeje? Eti rafiki, muulize mwenzako, mwambie wewe rafiki, kama unajipuuza, mimi nitakuhesabia nini wewe? Mgeukie, sema naye tu. Yaani mwenyewe hujipendi. Hujihesabii neema ya Mungu. Unafikiria kuna kuhesabia? Tuko sawa sawa eh? Yaani mwenyewe ushajipuuza, unasema mimi sistahili. Ukiwa hapa ndio useme sistahili mbele za Bwana.
Tuko sawa eh? Lakini popote jikubali na maisha ulionao, mwambie Mungu hapa najua navuka. Kabisa rafiki, ukifika mahali ukajipuuza, sasa unafikiria walimwengu watakufanyaje? Tuko sawa? Unajua kuna watu hawajikubali. Jamani, mimi najikubali. Mimi najikubali katika jina la Yesu. Naomba na wewe jikubali mbele za Mungu. Jikubali kwamba mimi si wa mwisho. Biblia hapa inasema sitafanya kuwa mikia, nitafanya kuwa kichwa. Maana yake sio wa mwisho, ni wa kwanza. Mungu akutie nguvu rafiki. Yaani hebu mtu asikukoseshe amani. Raha jipe mwenyewe Bwana. Kabisa. Yaani adui ajue kwamba unajikubali. Adui ajue kwamba una kitu cha kuachilia mbele za Mungu. Tuko sasa na Mungu eh? Mtumishi wa Mungu anatuelekeza hapa. Anasema mtu na atuhesabu hivi. Hebu mwambie rafiki, unihesabu hivi. Mimi ni chombo cha Bwana. Na kwa mimi nitafanya jambo jipya. Tuko sawa sawa eh? Kabisa. Yaani jikubali. Jikubali, mwambie Mungu natamani kila aliyeniona anihesabu na kitu ndani yangu. Hivi unajua kwenye Mithali sura ya 6, sura ya 2 mstari wa 6 anasema hivi: basi umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sema kwa maneno ya kinywa chako. Yaani unachokiri ndicho kinachotokea. Ukisema sina, ardhi inaandika huyu hana. Ukisema nacho, ardhi inasema huyu anacho. Yaani ukifika mahali ukisema sina, maana unajipuuza. Lakini Mungu anataka mtu mwenye chochote, na ukisema nacho Mungu anashusha. Kabisa nikwambie rafiki. Wewe fika mahali sema mimi ni mkiwa, anakuachia ukiwa. Mimi ni mkiwa, anakuambia pokea wewe ukiwa. Sema mimi nina chochote. Amen. Kwa Mungu amesema mtu na atuhesabu tu mawakili na watumishi wa siri za ufalme wa mbinguni. Kwani mtu akupuuze? Hebu kile kilichopo ndani yako kifanye kiwe baraka mbele za watu wote. Na naomba nikwambie, wakili lazima atunze. Wakili lazima atoe sehemu ya maisha yake. Wakili lazima aachilie sehemu ya baraka ili Mungu ambariki. Amen. Na kama ndivyo, angalia sasa wakili hapa anaambiwa kinachohitajika kwa wakili, mtu awe mwaminifu. Uaminifu ni vipi? Ile namna ya kumjali Mungu. Ile namna ya kujua kwamba hiki ni cha kwangu, hiki ni cha Mungu. Na mtu aliyeitwa anasema hashawishiwi. Amen. Amen. Kwenye wakili kuna sadaka ya malimbuko. Unapolima mashamba kule shambani kule, unapopanda mbegu, lile zao la kwanza, lile si la kwako, anza kutoa sehemu. Kabla ya kula, kabla ya kuuza, achilia sehemu kwa Bwana. Tuko sasa kwa Mungu. Hapa tunalima sana. Tunalima sana. Lakini je, kanuni tunaenda nayo? Limbuko tunalitoa mpaka tupige kelele. Ukishaanza kuachilia limbuko, Mungu anabariki, analeta wateja kaskazini, mashariki na nini? Ukishamaliza limbuko, kunakuja habari ya mavuno. Mavuno yako hesabu fungu la 10 liachilie kwa Bwana, kwamba hiki ni cha Bwana. Amen. Ukishaachilia hapo, hakuna kinachokula. Malaki 3:11 asema, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Yaani baada ya kutoa, baada ya kumshawishi Mungu, anamwambia usile, huyu ni mtumishi wangu, usifuate. Sema amina. Amen. Anakuambia hii ni mali yangu, maana ana sehemu kwangu, ameniunganisha na mtandao wa kimbingu. Sasa kama hutoi utashangaa. Akasema wala hata kupukutisha matunda kabla ya tuishaona. Ukipanda nyanya zinaanza kukauka eh? Sasa muitikii huku zinastawi tu, hazipukutiki eh? Yale matunda unakuta mti umezaa matunda na maua mengi kweli, baada ya muda unakuta yote yako wapi? Maana yake pale adui anapunguza uzao. Sasa anasema nami kwa ajili yenu baada ya kutoa nitamkemea yeye. Kwa hiyo alaye ni yupi? Kuna yule ambaye anatoa dharura. Rafiki, umepata pesa yako leo, ukimaliza kupata pesa yako leo, kinachofuata Adui anakupa dharura, safari ya Dar es Salaam. Kuna watu wakiwa na hela hakuna safari. Ni kweli si kweli? Kuna watu wasipokuwa na hela nyumbani kunakuwa na amani. Akiwa na hela maneno maneno yanaanza, anagombana na mke wake, anagombana na watoto, anagombana na ndugu zake kwa ajili ya pesa. Sasa Mungu anaalika hapa, anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha, na mkanijaribu kwa njia hiyo kama sitafungua madirisha mbinguni. Mstari wa 11 ndio akasema baada ya kutoa nitamkemea laana. Maana yake Injili inasema kama hujatoa Mungu anaruhusu aje achukue kwa lazima huyo adui. Mnalijua hilo? Kama huamini, kitabu cha Ayubu 1 anazungumza habari ya Ayubu. Shetani alienda kumjaribu Mungu, ana kwa akamwambia namtaka huyo unasema ni mtakatifu. Baadaye Mungu akamwambia usiguse roho yake, gusa mwili tu. Haujapigwa na majipu mwili, hajafiwa na watoto, mifugo haijaisha. Lakini baada ya kujua akasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana, akamrudishia tena mara pili. Sema amina. Sikiza nikwambie rafiki, ukiachilia Mungu analeta. Kwa mtu yeyote afanye kazi, ujira wake hauhesabiki kama ni neema, bali ni deni mbele za Mungu. Yaani unapoachilia sadaka sio neema kwa sababu unacho. Neema ni kitu cha bure, najua eh? Yaani hutoi kwa sababu unavyo. Unatoa, unatafuta Mungu akulipe. Amen. Hebu mzee lisome hilo andiko.
Afanye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
Watu wa Mungu mmesikia? Hebu sema, lakini kwa mtu afanyie kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali unahesabiwa kuwa ni deni. Na naomba nikwambie watu wa Mungu, kuwa huru. Mimi nasema sasa, nimetangaza kauli hii, mchungaji wenu msharika anasema kanisa la kwanza walikuwa na amani sana, furaha, si ndio watu wa Mungu eh? Mtu anakuja anaachilia sadaka hapo, anaondoka anaenda, wala hana mashaka. Leo watu wameingiwa na mashaka waachilie sadaka kanisani, si ndio eh? Watu wamebadilika mioyo eh? Mwambie sio kipindi hiki. Mwambie hiki kipindi cha hapo kwa hapo. Wewe acha kusema. Kule Mgwashi nimewaambia. Juzi mtoto alileta 2000. Nikamwambia mwambie mtoto wako akikuta hata ni 100 ya watu hapo ilete madhabahuni. Amen. Yule mtoto kokota kule nje elfu hizi. Maana nishatangaza nikamwambia sikiliza, nataka kila mtu aamini Mungu anayemtumikia anajibu. Tusionane woga na mashaka. Sadaka yako ukiachilia itamkie neno. Bwana Yesu, hii sadaka mimi nina 1 2 3 na iachilia madhabahuni pako. Hii sadaka ichukue udhaifu wangu, ichukue yale masumbufu, ili maana yake atakayeila kinyume achukue mzigo wako. Sema amen. Mnanielewa ninachosema? Hatubahatishi mbele za Kristo. Sadaka inazungumza. Ndio maana Habili akaambiwa, Kaini, umefanya nini? Mbona sauti ya ndugu yako inalia kutoka kwenye kilichozungumza na sadaka? Nataka sadaka yangu izungumze mbele za. Nataka nikwambie rafiki, sadaka inatoa kila aina ya uchafu. Sadaka inatoa kila aina ya adui. Itikieni sema amina. Juzi niwaambie kitu kwa ajili ya sadaka. Hebu sema kwa ajili ya sadaka. Kwa ajili ya sadaka. Kuna vitu tumevisikia vikubwa, tena ngoja nisiseme. Ngoja nisiseme, ukija nitakwambia. Nikwambie. Nitatoa sadaka hapa. Hey, hivi unajua makanisa kumbe yanarogwa? Mwambie mwenzako kumbe kanisa linarogwa eh? Hey. Kuna wapendwa, sema wapendwa. Tena wamasia. Hey, sasa sio wamasia, wamakasia. Wanahamaki njia hao. Wamekuja kule wakatuwekea viungu vyao pale kanisani. Kabisa. Kabisa viungu hadharani. Wamesema tunaweka chungu pale kwenye mlango, kwenye lango la kuingilia ili watu wanyong'onyee wasitoe sadaka. Umenisikia? Wewe fanya ufanyavyo. Ukiingia kwenye 18 imekula. Mnasikia ninachosema? Fanya ufanyacho, Mungu akisimama utaumbuka. Mungu akubariki. Tumeshangaa, naomba niwaambie. Halafu Nikamwambia mama, sasa mpendwa, kwa sababu umesema, hebu nionyeshe umefanya fanyaje? We hey, utapenda. Utapenda. Akasimama, kaweka kichwa chini, akaanza ti, ti, ti. Kuna kidudu kinaitwa, ushakuta kwenye udongo kwenye mavumbi, unakuta kuna vishimo vingi. Katoe mle ndani, kuna kadudu kwetu anaita kitikutiku, kinatembea nyuma nyuma hivi. Yule mama alitembea nyuma nyuma, kinyume nyume. Mmefanyaje? Mniambia, anasema tumefunga Kristo hapa, wasitoe sadaka. Halafu akasema mbaya sana, tunachukua hela zao huko shambani kabla hawajavuna mabilioni ya pesa. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema siwezi kuzihesabu baba. Kabisa, lakini siwezi kuzihesabu. Sasa acha kutoa limbuko wewe uone. Acha kutoa fungu la kumi uone habari hizo. Nataka nikuthibitishie Mungu tunayemtumikia anaishi. Sinawezekana eh? Unaamini? Mtolee Mungu sadaka. Yaani ndio maana nikasema sasa kanisa langu nawatangazia. Mungu akupe neema. Ukija Jumatatu na sadaka yako ingia. Tamka, usitoe bure bure. Bwana Yesu, hii sadaka mimi unanijua na moja mbili. Hii sadaka ni achilia kwako. Nataka neema. Zungumza tu wazi. Ikienda kinyume, huyu anaichukua ende nayo kinyume vile vile. Kuna mtumishi mmoja akasema ukija vibaya tutakupokea vibaya. Sijui anawapokeaje hao watu. Asema utakavyokuja ndivyo utakapokea. Sasa ile sadaka hiyo, hii sadaka yangu Bwana, naomba ifanye mambo. Ifanye mambo. Hafu iachilie hapo. Wewe usipate shida, Mungu ashapokea. Amen. Umeelewa?